Sikukuu ndio hivyo umeshawadia. Mwezi huu wa 12 tunajua kuna sikukuu mbili ambazo ni kubwa sana ambazo zinasherehekewa ulimwengu mzima. Yani hapa nikizungumzia Christmas pamoja na mwaka mpya. Everybody knows kujua kwamba Christmas ndio inaanza alafu mwaka mpya inafuatia. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 12, zimebaki siku tatu kufikia Christmas, sikukuu ambayo inasherekewa na Wakristo wote duniani, wale ambao wanaamini kuwa Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yao. Bwana, leo nimekuletea habari ambayo kiukweli ni habari ya kusisimua sana. Msimu huu wa Krismasi unanoga zaidi kwa kusherekea pamoja ndugu jamaa na marafiki. Hilo halipingiki. Msimu wa sikukuu ya Krismasi unanoga zaidi pale ambapo ndugu jamaa na marafiki wanakutana na kusherekea pamoja. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, story kubwa ambayo leo hii nimeamua kukuletea ambayo imekuwa headline sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, yani nikizungumzia Instagram, Twitter, Facebook, bila kusahau YouTube penyewe hapa. Ni taarifa kubwa kabisa ile ambayo inamuhusu Kajala Masanja baada ya jana kumpokea mtoto wake kipenzi chake chenyewe hichi. Yani hapa ninamtambulisha kwenu Paula Kajala. Bwana, leo tumeona kumekuwa na habari nyingi sana ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusu Paula kutua Tanzania hii leo. Bwana, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Tunaona vitu vyote vinafanyika pale ambapo mwezi wa 12 tunajua shule nyingi sana zinafungwa. Kunakuwa na mapumziko mazuri sana mwezi wa 12 kutokana na hizi sikukuu mbili ambazo watu wanasherehekea pakubwa sana duniani kote. Yani leo hii kumeonekana video na picha mbalimbali zikimuonyesha Paula akitua katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Tumemuona Paula akiwa na furaha kubwa sana. Ni takriban miezi miwili hajaonana na mama yake, na tunajua hawa ni marafiki wakubwa sana, tofauti tu kuwa mmoja ni mzazi mwingine ni mtoto, lakini watu hawa huwa ni washikaji wakubwa sana. Hilo halipingiki, watu wote tunajua kile ambacho kinaendelea kwa watu wote hawa wawili. Bwana, kitu kikubwa zaidi tumeona mapokezi yamekuwa makubwa sana, na tumemuona pia mpenzi wake Paula, yani hapa nikimzungumzia Rayvanny akionekana akiwa katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport kwenda kumpokea mpenzi wake. Zile tetesi za kusema kwamba watu hawa waliachana, bwana, sio kweli hata kidogo. Tumeona watu hawa wakiwa leo pamoja. Tumeona watu hawa Rayvanny akimfuata mpenzi wake usingizi wake katika uwanja wa International Nyerere Airport. Na tumeona pia Paula amefurahishwa sana na kumuona mtoto wake. Ni miezi miwili tu nasema imepita, miezi hiyo ambayo kiukweli ilikuwa ni ya jasho na damu, kutokana na kwamba Kajala bwana pamoja na Paula hawa watu tunajua ni washikaji wakubwa, tofauti na uzazi, tofauti na mmoja ni mzazi mwingine ni mtoto, tofauti kabisa, mmoja ni mama mwingine ni mtoto, lakini tunajua watu hawa bwana wanapendana sana sana sana, kitu ambacho hakipingiki. Na tumeona sikukuu ya Krismasi amekuja kusherekea katika nchi ya Tanzania. Bwana, ni jambo kubwa sana Paula kuonyesha kuwa anajali sana nyumbani, anajali sana kurudi nyumbani kuonana na mama yake mzazi. Yani hapa nikimzungumzia Kajala. Bwana, ni kitu kikubwa sana, watu wengi sana wamempongeza Paula baada ya kuamua kurudi kuja kusherekea sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Ni kitu kikubwa sana, na tunajua kwa sasa hivi wanafunzi wote wametulia majumbani mwao. Mwezi huu wa 12 ndio mwezi ambao shule nyingi sana zinakuwa zinafungwa. Ndugu jamaa na marafiki huwa wanatembeleana kwenda kusherekea sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya. Na sikukuu ya Krismasi pamoja na mwaka mpya bwana inanoga zaidi pale ambapo ndugu jamaa na marafiki wanapokutana na kushare idea mbalimbali na kufanya sherehe kubwa na kupanga mikakati ya kupambana katika mwezi wa Januari. Mwezi wa Januari tunajua una mambo mengi sana, kuna shule, kuna nini, kuna kodi ya nyumba, kuna vitu vingi sana. Pale ambapo ndugu jamaa na marafiki wanapokutana, vitu hivi bana huwa ni smooth sana, vitu hivi vinakuwa virahisi sana. Kitu ambacho kiukweli Endelea kuwa trending kubwa baada ya Paula kufika katika nchi ya Tanzania. Tumemwona Rayvanny aka Chui aka CEO wa Next Level Music amefurahishwa sana na hichi kitendo cha kumwona mpenzi wake amerudi salama, na tumeona hugging kubwa ambalo Rayvanny ameamua kumkumbatia Paula. Bwana, inaonyesha dhahiri shairi kwamba watu hao walikuwa wamekumbukana kwa muda mrefu sana. Ni kitendo ambacho ni kizuri sana. Tunaona tabasamu pia la Rayvanny limekuwa kubwa sana baada ya kufurahishwa na mpenzi wake kurudi katika nchi ya Tanzania. Bwana, ni kitu kikubwa sana na ni furaha kubwa sana kwa kila mmoja wetu kuona mtoto wa mwenzio anarudi salama na tunajua ni nchi ya mbali sana alienda na tumeona amerudi salama. Ni sherehe kubwa sana, watu wengi sana walimtakia kila laheri katika shule yake hiyo. Tumeona kiukweli ni kitu kikubwa sana, na tumeona pia katika mitandao mingi ya kijamii imeonyesha kwamba Rayvanny bwana kwa Paula huwa hana ujanja wowote ule, hana cha kujielezea, hana cha kujitetea, na tumeona maswali mengi yameulizwa na waandishi wa habari, kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye mtandao wake wa Instagram, zile picha ambazo aliamua kuzifuta za Paula Kajala. Ilikuwaje? Ni kwamba ni kulikuwa na mgongano ama kulikuwa na ugomvi ambao watu wengi sana hawakutambua ulikuwa unasababishwa na nini, lakini watu wengi sana hawakutegemea kile ambacho Rayvanny alichokijibu. Ni kwamba Rayvanny alijibu katika maisha bwana, kunakuwa na changamoto nyingi sana katika maisha kunakuwa na misunderstanding nyingi sana kwa hiyo ni vitu vya kawaida binadamu kugombana, ni kama vile vikombe kukaa kwenye kabati tuli pasipo kugongana hata kimoja kupasuka, haiwezekani. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana na binadamu ambaye yuko timamu kiakili na kiafya, migogoro kati yeye na mpenzi wake huwa hichi ni kitu cha kawaida, na watu wengi sana wanaamini katika migogoro ya mapenzi huwa ndo kuna kuwa na upendo wa kweli kwa asilimia kadhaa, lakini mimi siamini sana, lakini ni takwimu tu za wadau ambazo siku zote wanakuwa wanafuatilia sana kuhusiana na mahusiano. Na tumeona pia Kajala ameongea kwa furaha kubwa sana, kufurahi kumuona mwanaye ametua tena katika nchi ya Tanzania, katika ardhi ya Tanzania. Bwana, ni kitu kikubwa sana, tunampongeza Kajala pamoja na mwanaye Paula pamoja na Rayvanny. Ni kitu kikubwa sana baada ya kutuletea kijana wetu ambaye anatuwakilisha vizuri katika nchi ya Uturuki. Bwana, ni kitu kikubwa sana na sisi tunampongeza, sisi kama Africa TV tunamtakia kila laheri, tunamtakia afya njema, asherekee sikukuu ya Christmas kwa upole na ukarimu mkubwa sana. Tunamtakia kila laheri. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza.